Habari za asubuhi mtazamaji wa Mlimani TV, na hii ni Mlimani Leo asubuhi ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka wa 2021, na kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Kutoka nami Samson Johnson nikikupitisha katika habari mbalimbali zilizopewa uzito na kuripotiwa na magazeti mbalimbali nchini Tanzania kwa siku ya leo. Na mezani kwangu nitakuwa na magazeti mbalimbali. Nitakuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania asubuhi ya leo, habari kubwa iliyopewa uzito kurasa za mbele imeandika bunge la ng'aka deni la ATCL, kamati ya kataa hesabu zake na yashauri serikali kulinusuru lisife. Shilingi bilioni 472.8 kiasi cha deni ambalo shirika hilo linadaiwa hivyo kuwa katika hatihati ya kufa. Na mwendelezo wa habari hii unaipata katika ukurasa wa 4. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo imeandika familia ya mzika Hamza usiku na risasi za cheleweshwa. Na katika habari picha tunaliona kaburi la alimozikwa Hamza Muhamedi ambalo lipo maeneo ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Habari nyingine imeandika mwaka mmoja wa mafanikio ya Zaipuna benki ya NMB. Ukurasa habari hii unaipata katika kurasa ya pili, ukurasa wa 14 na kurasa wa 15. Na katika habari picha inaonyesha wachezaji wa timu ya Yanga wakizunguka uwanja wa Benjamin William Mkapa kusalimia mashabiki wao waliohudhuria katika kilele cha siku ya Mwananchi kucheza mchezo wa kirafiki na Zanaco ya Zambia. Na huu ndio mwonekano wa gazeti Mwananchi kwa siku ya leo, kurasa za mbele, pata nakala yako. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania, ninakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa iliyopewa uzito imeandika Gwajima na tozo miamala ya simu kutikisa bunge. Hiyo ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa pili. Habari nyingine imeandika hatimaye Hamza azikwa da. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Habari nyingine imesema Magomeni Kota wamlilia Samia kupigwa kalenda makazi yao. Habari mwendelezo huu unaipata katika ukurasa wa 5. Na katika habari picha tunamwona Rais Samia Hassan Suluhu akikata utepe akizindua ofisi ya maendeleo kata ya Kizimkazi Dimbani na nyumba mbili zilizojengwa za madaktari kwa ufadhili wa benki ya CRDB ambacho imegharimu milioni 300 hapo jana jijini Zanzibar. Na huu ndio mwonekano wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii inanipa fursa ya kuweka kando na kukamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema Samia atangaza utalii wa Tanzania kimataifa. Hiyo habari unaipata katika ukurasa wa pili. Na katika habari picha tunamuona Rais Samia Hassan Suluhu akijumuika na wananchi wa mji mkongwe Zanzibar alipokuwa akirekodi kipindi cha televisheni cha Royal Tour kitakachotangaza utalii na biashara na uwekezaji nchini hapo jana. Na habari nyingine inasema Majaliwa atoa msimamo uvunaji na uuzaji wa magongo. Amesema tunaharibu miti na hili bonde lote ni eneo linalosaidia kutoa maji kwenda mto Malagarasi na lakini pia ziwa Tanganyika, na mkiachana miti iondolewe, na mkiacha miti iondolewe eneo hilo litakuwa kavu na hakutakuwa na maji. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Habari nyingine imeandika Samia avutiwa na kasi ya NMB misaada ya kijamii. Mwendelezo wa habari hii unaipata katika ukurasa wa 4. Na huu ndio mwonekano wa gazeti Habari Leo kwa siku ya leo. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo, ninakamata gazeti la michezo nchini Tanzania, gazeti la Mwanaspoti katakiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyopewa uzito imesema Yanga ina watu kwa Mkapa kwa tapika na Makambo aanza kuwajaza Manara na Jumaa wafunika. Na katika habari picha tunamuona msemaji mpya wa wanajangwani hao Haji Sunday Manara akisindikizwa na warembo wakati akitambulishwa kwa Mkapa hapo jana jijini Dar es Salaam katika kilele cha siku ya wananchi. Na habari nyingine ni zinaonyesha matukio ya mashabiki wa Yanga wakiliamsha wakati wa tamasha lao la siku ya wananchi. Na habari nyingine iliyopewa uzito ni habari kuhusiana na mechi ya Septemba 2 kufuzu kombe la dunia DR Congo dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Mechi itachezwa saa 10 kamili. Na huu ni mwonekano wa gazeti Mwanaspoti kwa siku ya leo. Naam, nikiweka kando gazeti Mwanaspoti na kamata kurasa za nyuma za michezo zilizoandikwa katika magazeti ya leo nchini Tanzania. Nikikamata gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, habari imeandika patamu hapo, kisa Ronaldo benchi la waita. Na katika picha ameonyeshwa Martial, Antonio Martial, striker wa kimataifa wa Ufaransa, na Amadi Diallo, huyo ni Atalanta ambaye ametokea Atalanta ya Italia. Na hapa imeandikwa idadi ya timu ambazo amechezea Cristiano Ronaldo ni timu 4 alizocheza Ronaldo katika nchi 4 tofauti barani Ulaya. Nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma, ninakamata gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma za michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo lenyewe habari kubwa inasema Yanga yanoga kwa Mkapa, yachapwa goli 2-1 na Zanaco. Na katika picha tunakiona kikosi cha Yanga kikiwa kimevalia suti wakati wa kutambulishwa katika kilele cha jana cha siku ya wananchi. Habari nyingine inasema kocha Simba Queen awahofia Waganda. Habari nyingine imeandika Lady Jaydee, Professor J na The Icon Night. Hiyo ni habari utaipata katika ukurasa wa 21. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo michezo, ninakamata gazeti la Nipashe, habari za michezo na burudani kurasa za nyuma. Lenyewe limeandika haijawahi kutokea, daa ya simama na kugeuka kijani na njano, ni zaidi ya mafuriko kwa Mkapa. Hiyo ni habari kubwa iliyoandikwa katika gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma. Habari nyingine inasema Auba Mayanga alia na wachezaji Arsenali. Hilo ni gazeti la Nipashe, na katika habari picha inaonyesha mashabiki wa Yanga wakiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kushuhudia kilele cha tamasha la wiki ya wananchi hapo jana. Nikiweka kando gazeti la Nipashe asubuhi ya leo, inakamata gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Mwananchi habari kubwa inasema Yanga ina watu. Hapa imeandikwa 1-2 matokeo ya ushindi wa Zanaco dhidi ya Yanga jana. Na katika picha zinaonyeshwa picha, habari picha inaonyesha picha za matukio mbalimbali yaliyokuwa yakiendelea hapo jana. Tunamwona msemaji mpya wa Yanga Haji Manara akiwa pamoja na mtangazaji Maulidi Kitenge, na hapa pia tunamwona Koffi Olomide, msanii kutoka nchini Kongo, akitumbuiza katika tamasha la wananchi hapo jana. Na habari picha ingine ni tukio ama habari za mchezo, tunamwona winga mpya wa klabu ya Yanga Jesus Moloko akiwa katika shughuli yake katika mechi ya jana dhidi ya Zanaco. Gazeti la Mwananchi Tanzania linatutamatishia kipengele cha yasemavyo magazeti. Nikukumbushe tu magazeti niliyokuwa nayo asubuhi ya leo ni gazeti Mwananchi Tanzania, ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, na gazeti la Mwanaspoti katakiu ya michezo na burudani. Ulikuwa nami Samson Johnson, na endelea kuwa nasi Jahara na Taji Silasi, sehemu ya kwanza inafuatia.